Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya BAKWATA Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Mashehe la Wilaya, Mheshimiwa wajumbe wa Halmashauri ya BAKWATA Wilaya, wajumbe wa Halmashauri ya BAKWATA Mkoa, lakini Mheshimiwa maimamu wa misikiti, wenyeviti wa kata pamoja na makatibu, awali ya yote pamoja na jumuiya zetu mbili, jumuiya ya kina mama na jumuiya ya vijana, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kutufanikisha kukutana katika kikao hiki ambacho ni ziara ya mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, na ziara hii ni ya kwanza kwa mwenyekiti wa halmashauri yetu ya BAKWATA mkoa tangu aingie madarakani. Kwa hivyo ni ziara ambayo imepangwa na halmashauri ya BAKWATA mkoa, ziara ya kiutendaji. Lakini Mheshimiwa mwenyekiti kwa busara zake akaonelea bora zaidi, kwa sababu BAKWATA ina mihimili miwili mikuu katika utekelezaji wa majukumu yake, muhimili wa baraza la mashehe na muhimili wa halmashauri. Lakini sisi muhimili wetu ni wa halmashauri ambao ni masuala ya utekelezaji na uwajibikaji. Lakini mwenyekiti akaonelea ni bora zaidi wawepo vile vile baraza la mashehe la wilaya, lakini vile vile na maimamu wa misikiti yetu tunayoishi, kwa sababu katika yale ambayo yanapaswa mwenyekiti wetu aweze kuyazungumza, wanaokutana na asilimia kubwa kila siku na Waislamu ni maimamu wa misikiti, lakini wenye kuchakata utaratibu huo ni baraza la mashehe la wilaya chini ya mwenyekiti wake ambao ni shekhe wetu wa wilaya. Kwa hivyo ziara hii imekusanya aina ya viongozi mbalimbali ambao kiukweli ukiangalia wale wajumbe wote wanaweza wakaingia katika ule mkutano mkuu wa wilaya. Ndio maana katika maelekezo yake alivyonielekeza namna ya uitishaji katika kikao hiki, tukateremsha kwa katibu wa wilaya, kimegusa kila nyanja. Kwa hiyo tunaamini ndugu zangu katika imani ambayo tumehudhuria hapa, kwa mawili matatu ya mheshimiwa mwenyekiti yatakuwa ni dira, yatakuwa ni fanasa kwetu sisi katika utekelezaji wa majukumu ya kukitumikia chombo hiki cha baraza, na mwongozo katika utekelezaji wa majukumu ni katiba ya baraza. Kwa hivyo nikushukuruni kwamba nyote mlioitikia na kutenga muda wenu kwa ajili ya kuja kumsikiliza Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mkoa, na vile vile ni vizuri zaidi makatibu wa hizo ngazi zote tukawa tuna utaratibu wa kunoti yale ambayo yanazungumzwa, kwa sababu sisi ndio wapikaji, na mwisho wa siku kuteremsha kidocument kimaandishi huko chini kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hivyo ningeomba makatibu wote, kwa sababu hata makatibu wa misikiti katika wito wao tumewaita, na wahasibu vile vile wao tumewaita. Kwa hiyo kila nyanja nafikiri ingekuwa ni bora zaidi kuwa na kumbukumbu hizi nzuri ambazo zitatusaidia inshallah. Baada ya hayo, bila kula muda zaidi, basi kwa heshima na taadhima nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mwenye kikao ambao ni mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa aweze kuzungumza nasi inshallah. Karibu.